Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo imeweza kudondosha vyuma viwili, vyuma vipya, ambapo vyuma hivi kwa upande mwingine vitakwenda kuungana na wachezaji wengine kule nchini Morocco, ambapo tayari kuna baadhi ya wachezaji wapo kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa Vodacom Premier League. Ifahamike Simba Sports Club siku ya leo wameweza kukamilisha usajili wa kiungo fundi kutokea katika nchi ya Mali. Huyu si mwingine kiungo anayefahamika kwa jina la Sadio Kanoute. Sadio Kanoute ni moja ya maviungo kutokea katika nchi ya Mali, na msimu huu ulioisha aliweza kuitumikia klabu ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya. Kwa upande mwingine, akiwa na umri wa miaka 24, kiungo huyu fundi mwenye uwezo wa kupiga miguu yote, basi ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na dau lake linakadiriwa kuwa milioni 361 za Kitanzania, na anakuwa ni mchezaji ambaye atakwenda kucheza katika safu ya kiungo mchezeshaji na kiungo mkabaji. Huyu tunaona atakuwa akisaidiana na mchezaji kama Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin na Saidi Hamisi Ndemla. Kwa upande mwingine, kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa kimedhamiria kufanya poa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndiyo maana kimeweza kumsajili mchezaji huyu Sadio Kanoute kwa ajili ya kuimarisha safu yao ya kiungo, kwa sababu ukiangalia wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba Sports Club wanahitaji kuwa na kikosi bora, kikosi ambacho kitaweza kufanya poa katika mashindano hayo. Sambamba na mchezaji anayefahamika kwa jina la Sadio Kanoute kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi Simba imeweza kumtambulisha mchezaji huyu ni mrithi wa Luis Jose Miquissone kutokea katika nchi ya Senegal, na msimu uliopita aliweza kuitumikia klabu ya Teungueth Football Club ya Senegal. Winga huyu machachari anafahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24. Kwa upande mwingine, watu wengi wa Senegal wameweza kushangaa kumuona Pape Ousmane Sakho kusajiliwa katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wengi waliamini safari yake baada ya kutoka katika klabu ya Teungueth angeelekea katika bara la Ulaya, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Cha kwanza anapiga miguu yote, yani mguu wa kulia, wa kushoto anaweza kupiga. Kwa upande mwingine anaweza kuchezesha. Na huu usajili wa mchezaji Pape Ousmane Sakho unakuwa ni usajili wa mwisho kwa Simba Sports Club, na sasa Simba watajiandaa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kupangwa katika hatua ya pili na si ya awali. Kwa hiyo Simba kikosi hiki kipo kule Morocco na wachezaji hao wawili, mchezaji anayefahamika kwa jina la Sadio Kanoute na mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho wataelekea moja kwa moja kambini nchini Morocco, na mambo mazuri yatakuja siku ya Simba Day. Simba wameweza kuinasa sahihi ya wachezaji hao ili mafundi, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuwatoa wachezaji wao wawili. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone na mchezaji Clatous Chama. Na ifahamike mrisi wa Luis Jose Miquissone ni huyu Pape Ousmane Sakho, mchezaji fundi kutokea katika nchi ya Senegal. Lakini kwa upande mwingine mrisi wa Clatous Chama ni Duncan Nyoni kutokea katika nchi ya Malawi. Mchezaji usiku ya jana aliweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini tunakumbusha tu Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Israel Mwenda. Huyu ni fullback namba 2 kutokea KMC. Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa Jimson Mwinuke, kiungo mkabaji kutokea Kagera Sugar. Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa Jeremia Kisubi, golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, akichukua nafasi ya Ali Salim akitokea Tanzania Prisons. Simba wamekamilisha usajili wa Yusufu Mhilu, bila kusahau Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa Dennis Kibu na Peter Banda. Peter Banda moja ya wachezaji safi sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea katika klabu ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Bila kusahau Simba wameweza kumleta beki kitasa kutokea DC Motema Pembe anayefahamika kwa jina Henock Inonga Baka aka Varane. Kwa hiyo jeshi la Simba Sports Club wenyewe wanakuambia kwa sasa mambo si hadharani, subirini siku ya Simba Day mtaweza kushuhudia kila kitu. Lakini kwa sasa Simba imeweza kukamilisha usajili wa kiungo fundi kutokea Al Ahly Benghazi ya nchini kule Nchini Libya, na akiwa ni kiungo kutokea katika nchi ya Mali Sadio Kanoute. Na bila kusahau Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa winga machachari kutokea Senegal katika klabu ya Teungueth Pape Ousmane Sakho. Hebu dondosha maoni yako kutokana na sajili zinazofanywa na Simba Sports Club, kwa sababu scouting yao inafanya kwa uchunguzi wa makini sana. Dondosha maoni yako unini cha kuongelea klabu ya soka Simba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.